Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu uzalishaji wa mazao ya mifugo. Ulivyokuwa darasa la sita, uliweza kujifunza namna ya kutenda mambo kwa ufanisi na kijasiriamali. Vile vile katika sura hii utaweza kujifunza kanuni mbalimbali za uzalishaji bora wa mazao ya mifugo. Vile vile utaweza kujifunza kanuni mbalimbali za kuweza kusaidia katika ufugaji wa mifugo, ambao mahiri huu utaweza kusaidia ama kuwezesha wewe kuwa kuzalisha mazao bora ya mifugo kwa tija pamoja na faida. Tutaanza kwa kuangalia mazao ya mifugo. Unaweza kufikiria ama kujiuliza wewe mwenyewe, je, ni mazao gani au ni aina za mifugo iliyofugwa katika eneo unaloishi? Ni aina gani ya mifugo ambayo inafugwa katika eneo unaloishi? Vile vile utajifunza kuhusu mazao yanayotokana na uzalishaji wa mifugo. Pia katika sura hii utaweza kujifikiria mwenyewe na kujiuliza mazao mbalimbali ambayo yanatokana na uzalishaji wa mifugo hiyo. Baada ya hapo tutaenda kuangalia kuhusu mifugo ama dhana halisi ya mifugo. Wanasema mifugo ni aina zote za ndege, wanyama na wadudu wafugao na wanadamu kwa madhumuni maalum. Kumbe tunavyozungumzia kuhusu mifugo ni aina zote za ndege au wanyama au wadudu wafugao na wanadamu kwa madhumuni maalum. Vile vile kwa mfano chakula, mapambo pamoja na kiuchumi, kwa ajili ya chakula, mapambo, vile vile kiuchumi. Pia kuna wanyama mbalimbali wafugao huweza kufugwa majini, mfano samaki, au nchi kavu, mfano ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika. Hiyo ndiyo dhana au maana halisi ya mfugo. Mfano kama tunavyoweza kuona katika picha yetu, baadhi ya mifugo ambayo inafugwa nchini Tanzania. Tukianza kwa kuonyesha kwamba kuna mbuzi wa nyama ambao mbuzi wapo maalum kwa ajili ya nyama. Vile vile kuna kondoo, kuna ng'ombe wa maziwa pamoja na kondoo wa nyama. Vile vile wanyama wengine kama vile sungura, mbuzi wa maziwa, kanga, bata bukini, kuku wa nyama, vile vile kuku wa mayai. Pia kuna bata mzinga, punda, maksai na kadhalika. Hizo ni baadhi ya mifugo ambayo inafugwa nchini Tanzania. Baada ya hapo tutaweza kuangalia kanuni za uzalishaji wa mazao ya mifugo. Tunapozungumzia kuhusu uzalishaji wa mazao ya mifugo hufuata hatua mbalimbali ama kwa kufuata hatua mbalimbali. Kanuni hizo zitaweza kumuongoza mfugaji ili aweze kupata mazao mengi yaliyo bora. Na zifuatazo ni baadhi ya kanuni za jumla za uzalishaji wa mazao ya mifugo. Kanuni ya kwanza ni kupanga uzalishaji. Tunapozungumzia kuhusu kupanga uzalishaji, hii ni namna ya kupanga ambavyo utawezesha kutumia ardhi ama eneo, pia wafanyakazi pamoja na mtaji ipasavyo kulingana na aina ya mifugo pia na bidhaa inayozalishwa. Hivyo basi unatakiwa kupanga bajeti. Baada ya kupanga bajeti, unatakiwa kupanga kalenda ya shughuli zote za ufugaji, mfano tarehe ya kununua pembejeo, kuingiza mifugo, kuipa mifugo huduma maalum na muhimu pamoja na kuvuna. Vile vile kubashiri changamoto za kuendesha shughuli za uzalishaji zinazoweza kujitokeza na jinsi ya kuweza kuzitatua. Pamoja na hayo, utajifunza kutafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa mifugo kuhusu namna bora ya kuzalisha mazao ya mifugo. Vile vile kitu cha pili ni kutunza na kutumia vyema kumbukumbu au aina za kumbukumbu na lazima za uzalishaji wa mazao ya mifugo ni pamoja na kumbukumbu za pembejeo za zana. Vile vile kutakuwa na kumbukumbu za taratibu za shambani pamoja na kumbukumbu za changamoto za shambani, mfano magonjwa, vimelea na kadhalika. Pia utajifunza kuandika kumbukumbu za uzalishaji wa chakula pamoja na ukuaji. Baada ya hapo, katika kumbukumbu pia tutaweza kujifunza kuhusu kumbukumbu za matumizi ya fedha na mapato. Baada ya hapo, tutachagua ama kuchagua aina ya mifugo inayofaa Na mahali panapofaa kufugia. Baada ya kuchagua, vile vile katika kuchagua utatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo: aina ya malisho ambayo yanapatikana katika eneo ambalo umelichagua, vile vile kuwepo kwa magonjwa yanaweza kukwamisha uzalishaji kwa mifugo inayohusika na namna ya kujikinga nao, vile vile mila, tamaduni, imani na miko ya jamii ya watu wa eneo unalofugia. Vile vile kuwepo kwa bei nzuri ya soko la mazao pamoja na uwezo wa eneo linalohusika kuhimili nani hizo. Vile vile nani nyingine ni kuchagua aina ya mbegu bora. Kanuni nyingine ni kuchagua aina ya mbegu bora ya mifugo. Katika kuchagua aina ya mbegu bora utatakiwa vile vile kuzingatia mambo yafuatayo. Mazumuni ya kufuga. Je, una mazumuni gani katika kufuga kwako? Vile vile anasema zipo aina tofauti tofauti za mbegu zinazofaa kwa matumizi tofauti. Mfano wa mbegu inayofaa kwa kuzalisha nyama haiwezi kufaa kwa kuzalisha maziwa au kwa ajili ya maziwa. Vile vile uwezo wa kuendana na tabia ya nchi ya mahali au eneo linalohusika. Pia kanuni nyingine ni kuchagua njia inayofaa kwa ufugaji. Zipo njia mbalimbali ambazo zinastahili ama ambazo zinafaa katika ufugaji, tukimaanisha ufugaji wa nusu huria, nusu huria na ufugaji wa ndani. Hivyo njia nyingine ni kuipa mifugo mahali pazuri na salama pa kuishi, ni moja ya kanuni. Pia katika kanuni hii unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo: ijengwe mahali panapofikika, panaporuhusu watu kupita kwa urahisi. Vile vile iwe na sakafu inayofaa kulingana na mahitaji ya mifugo inayohusika na inayowezesha kusafishika kwa wepesi. Vile vile iwe na kuta imara zenye uwezo wa kutegemea paa ama kuta zenye uwezo wa kuegemeza paa na kustahimili upepo mkali. Vile vile kuingia na kutoka kadri ya mahitaji ya aina ya mfugo pamoja na hali joto ya mahali panapohusika. Vile vile inatakiwa iwe na paa imara na lisilovuja nyumba hiyo. Vile vile isiwe ya kupitisha wadudu au wanyama waharibifu. Pia iwe na madirisha yanayoweza kuruhusu mwanga na hewa wa kutosha kuingia ndani. Pia sakafu inayoweza kuweka matandiko yasilete magonjwa. Baada ya hapo, kanuni nyingine ni kuipa mifugo chakula bora na maji safi na salama ya kutosha. Ulishaji bora wa mifugo inatakiwa kuzingatiwa mapema kwa kuanza mifugo kabla ya kuzaliwa. Pia kanuni nyingine ni kudhibiti vimelea vya magonjwa yanayoshambulia mifugo ili uzalishaji wako uwe wa tija. Huna budi kugundua magonjwa mapema na kuyatibu ipasavyo na kwa wakati. Ni vyema kuzuia maambukizi ya magonjwa kuliko kutibu magonjwa yakisha ingia. Vile vile huna budi kugundua vimelea pamoja na visumbufu vingine na kuvidhibiti mapema kwa namna ipasavyo. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu na ndio mwisho wa mada yetu ya uzalishaji wa mazao ya mifugo. Tutakamilisha mada yetu kwa kujibu maswali yafuatayo. So, katika zoezi hili tutatakiwa kuandika kweli kwa sentensi zilizo sahihi na si kweli kwa sentensi ambazo si sahihi. Ya kwanza anasema mpangilio wa mahali pa kufugia mifugo hutegemea aina ya mifugo na madhumuni ya kufuga. Hilo ndilo swali letu la kwanza. Kama sentensi hii ni kweli utaweza kuandika, kama sentensi hii ni sahihi utaweza kuandika jibu kweli, na kama sentensi unaiona si sahihi utaandika si kweli. Vile vile ya pili ni mifugo inatakiwa kupatiwa maji safi na salama na kutosha kila siku asubuhi na jioni. Kama kweli utajaza kweli, na kama si kweli utajaza si kweli. Vile vile swali lingine wanasema kukata pembe, kuweka alama za utambulisho katika mifugo na kukata mikia ni miongoni mwa huduma muhimu na maalum kwa mifugo yote. Vile vile katika sentensi hii kama jibu ni sahihi utaandika kweli, na kama jibu si sahihi utaandika si kweli. Swali la nne nasema ufungashaji wa mazao ya mifugo ni muhimu kwa bidhaa zote za kuuza kwenye soko la ndani na nje ya nchi. Kama umuhimu wa ufungashaji wa mazao ya mifugo Ni muhimu kwa bidhaa zote za kuuza kwenye soko la ndani na nje ya nchi. Basi utaandika kama sentensi hiyo ni kweli, utaandika kweli, na kama sentensi hiyo si sahihi, utaweza kuandika si kweli. Vile vile vitendo viovu vya wanyama kudhibitiwa kwa kuhasi mifugo yote korofi. Je, sentensi hiyo ni sahihi ama sentensi hiyo si sahihi? Utatakiwa kujaza kweli kama sentensi ni sahihi na si kweli kama sentensi hiyo siyo sahihi. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni sana, tutaweza kuonana tena katika kipindi kingine.